Mwaka ule wa kwanza, lakini kwa mwaka huu tumefanya faida ya milioni 34.2. Tunaweza kujipigia makofi kwa hilo kama wana Dominion, ambayo ni asilimia 171 ya achievement kutoka katika target tuliojiwekea ndani ya miaka hiyo miwili. Nikienda kwa haraka haraka kwenye deposits na withdrawals, kwenye deposits mzunguko wa pesa zinazowekwa, iwe mtu analipa, anafanya, anaweka akiba na kadhalika, ule mzunguko, hata mtu anapokopa, anapoweka tena ule mzunguko, tulikuwa na target ya kufanya mzunguko wa milioni 300. Lakini mwaka 2021 tukafanya mzunguko wa milioni 129.4, ambapo mwaka huu tumefanya mzunguko wa milioni 594.3. Kwa hiyo tunaenda vizuri, tuko kwenye track. Na mzunguko wa withdrawals, pesa zinazokuwa zinatoka, iwe za kulipa, iwe za mishahara, iwe za kulipa, iwe za mikopo na kadhalika, zile zinazotoka kwenye mzunguko wetu ni milioni 200 ndio ilikuwa target. Lakini mwaka 2021 tulifanya mzunguko wa milioni 119.4, ambapo mwaka huu tumefanya mzunguko wa withdrawals za milioni 616.5. Makofi kwa wana Dominion wote, ambaye ni asilimia 100 na 308 kwenye upande wa mzunguko. Lakini pia tulikuwa tunataka tupate mguso kwa mwaka wa kwanza wa fedha mwaka 2021, kupata impact ya mtu mmoja mmoja, kwa sababu kwenye Dominion SACCOS tunalenga hasa ustawi wa mtu na maisha yake. Kwa hiyo tukapata watu kadhaa wawakilishi ambao walitupa testimony, walitupa ushuhuda kwamba yeye amefanya nini na imemsaidia kwenda wapi. Hizo shuhuda zipo kila mahali. Kwa hiyo ni muhimu, na mwaka huu tunaweza tukapata watu wawili au watatu, nafikiri watu wawili watatu, muda huu kama unaniruhusu katibu. Okay, watu wawili au watatu wanaoweza kutupa ushuhuda. Kama upo unaweza ukasimama ili utupe ushuhuda. Wewe Dominion SACCOS imekusaidia kitu gani? Kikubwa, kidogo, kizuri, kibaya, tutajua. Lakini wewe unaona kitu gani kimetokea kama impact ya kwako binafsi. Karibu sana.
Sawa, tunasalimiana kihuku zaidi. Mimi nina vitu vichache. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kwanza nijitambulishe, naitwa Justin Matindiko. Vitu vichache tu ambavyo nilifanikisha kuvifanya kupitia Dominion SACCOS. Kwanza niliweza kufungua biashara ama kuanzisha biashara kwa upande wa mke wangu, lakini pia sambamba na hilo nilisaidika kiukweli kwa upande wa kwenye nyumba. Niliweza kupambana na sasa hivi niko kwangu, lakini ni kupitia Dominion SACCOS. Kwa hiyo nina imani mwakani tena naweza nikapiga hatua nyingine nikafanya vingine zaidi ya hivi ambavyo nimevifanya. Hivyo ni vichache tu, lakini na hapo sikujipanga vizuri. Kama ningejipanga vizuri, nina uhakika ningefanya vitu vitatu au vinne zaidi. Kwa hiyo ni hayo.
Dominion SACCOS. Kwa majina naitwa Odilo Edwini. Mimi nina shuhuda kwa habari hii ya Dominion SACCOS. Kipindi ninaingia nilishawishiwa, lakini sikuwa na ufahamu sana kwa kiwango hicho na mbinu, njia za kuweza kuwekeza na kujipatia faida kwa malengo yale ambayo niliyojiwekea. Lakini katika hayo yote 2021 hisa nilizoziweka huku pamoja na faida ilinisaidia kumaliza level ya nyumba yangu kwenye lenta pamoja na zile tofali za juu kwa 2021. Yaani kutoka kwenye lenta kupiga lenta pamoja na gebo na kila kitu na kumalizia zile tofali za juu kwenda sasa kwenye kupaua. Lakini tulipofika 2022 nikaona kwamba hii itakuwa ni njia sahihi kwangu kwa ajili ya kumalizia nyumba yangu. Ninashukuru hapa nilipo tayari tumeshavunja vikoba, tayari nimeshachukua bando 8 za bati na pamoja misumari pamoja na kechi. Kwa hiyo kilichobakia hapa ni kwenda kupaua tu. Nilikuwa ninamaliza hapa na kwenda kupaua na nyingine tena. Lakini licha ya hivyo pia mwaka huu katika ile mikopo niliyochukua Imenisaidia kutengenezesha madirisha yalikuwa ni 15, madirisha 15 ya ile nyumba yangu. Kwa hiyo madirisha yote tayari nimeshatengenezesha kwa level ile ya real. Kwa hiyo ushuhuda wangu mimi ni huo. Asante.
Dominion SACCOS. Kwa majina naitwa Ibrahim Shabani Mpigeko, maarufu kwa jina la Mpigeko. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa aliyeweza kunishawishi kuingia kwenye kikundi hiki. Nimeweza kufungua ofisi na ambao nimeweza kutoa ajira kwa mtu mwingine anaisimamia. Na pia mpaka sasa hivi niko kwenye ujenzi ambao nimefikia kwenye level ya renta. Nashukuruni sana. Dominion SACCOS.
Jamani, tunashukuru kwa ajili yao. Tupige makofi ya nguvu. Dominion SACCOS, Dominion SACCOS. Ni watu wengi wana shuhuda nyingi, lakini kwa sababu ya kukomboa muda tunafupisha kidogo. Tunajua watu wengi wanaweza kusema, lakini imekuwa ni mfano tu ambao tunafanya kama mfano ili na wewe kama uko uweze kuona na wewe nini unaweza kufanya kwa ajili ya kupata maisha yaliyo bora ya baadaye wako, kwa ajili ya kuhakikisha unawekeza vizuri. Hautakuwa kijana milele. Kwa hiyo ni vizuri kuwekeza kwenye vitu vya msingi na vikundi kama hivi vinatusaidia. Kwa hiyo nikienda kwenye kipengele kingine, hakuna kitu ambacho kinaenda bila changamoto, unless kama hicho kitu hakilengi mafanikio. Kama kinalenga mafanikio, changamoto hazikosekani. Yaani changamoto lazima ziwepo. Na sisi kama uongozi unaopita unaokwenda kuachia ngazi, tungependa kutoa changamoto ambayo inaweza kusaidia kama wana Dominion SACCOS wote pia, lakini pia ikatusaidia kwenye kutengeneza sheria vizuri, au pia ikatusaidia hata kwa uongozi mpya unaokuja kujua nini cha kufanya. Tulikutana na changamoto kadhaa. Moja ya changamoto ilikuwa ni ufahamu, awareness. Ufahamu wa sheria, taratibu, masuala ya mikopo, udhamini, manunuzi ya hisa, jinsi ya faida inazopatikana na kadhalika. Hapa tulipata changamoto kubwa sana. Yaani watu kwenye zile group na zile sheria tunazoziweka ukizituma, yaani mtu anakuja kuona ameumizwa sana pale mtu unapoingia mjini kuisimamia ile sheria. Lakini wakati anaingia alichokuwa anajua yeye tu, unaitwaje hiyo SACCOS? Dominion SACCOS, ilikuwaje mwaka jana? Niingize. Akishaingizwa kinachofuata pale chini sheria. Asomi sheria yoyote. Asomi sheria yoyote. Sasa unakuta sheria yenyewe mwaka jana tumemaliza sheria 10 ngapi? 18. 20. Mwaka wa kwanza 18. Mwaka huu 20. Sheria 20. Sasa ukienda hizo kwenye taasisi zingine ambayo kitabu cha sheria kinakuwa ni bando kutoka chini mpaka hapa juu, unasoma saa ngapi kama hizi 20 usisome? Kwa hiyo tuna changamoto kubwa kwenye ufahamu, awareness. Watu hawajui sheria, watu hawajui hata taratibu, hata masuala ya mikopo. Yaani inafika mahali kama viongozi unapokea simu fulani, mtu anakutusi kuanzia chini mpaka juu. Unaelewa? Lakini mwisho wa siku ukija kurejea unakuta tatizo lipo kwenye ufahamu wa sheria. Kwa hiyo hapo tukutana na changamoto kubwa sana, na sisi kama viongozi ni vizuri tuadmit hilo kwenu. Changamoto nyingine tuliyokutana naye kwenye collection of debt, kwenye ukusanyaji wa madeni. Kwenye ukusanyaji wa madeni tumekutana na changamoto kubwa sana, hasa ufuatiliaji au tafsiri yao wadaiwa, tafsiri yao, yani wanapotafsiri kwamba unapofuatilia madeni, yani unajua kwa mfano sisi viongozi, yani tulikuwa tunaonekana sisi ndio Dominion SACCOS yenyewe, sio? Yaani ukimpigia simu mtu anadai madeni, kimsingi ukishakopa deni unakuwa na wadhamini, wakiwepo wale wadhamini wako kama ni wawili, hao watu kama ni viongozi tunatakiwa tu relax. Tunajua tu kwamba hiyo hela ipo somewhere, kwa sababu huyu mtu ana wadhamini wake. Yule mdhamini asipoweza kutoa hela ya kufidia mkopo wake, sisi tutaenda kuchukua kitu kingine kinachomhusu mdhamini wake, lakini kwa njia yoyote ile lazima pesa irudi. Na hapo ndio eneo ambalo kwa mimi kwa kweli nilikuwa niko very strict kwenye hilo eneo. Nilikuwa nahakikisha kabisa hapa hatuna kuchekeana chekeana hata kidogo. Na hata wale ambao wanasema defaulters hakuna kuchekeana hata kidogo. Hakuna hela itapotea. Kwa hiyo sasa kwenye hilo, kwenye ukusanyaji sasa wa madeni, hapo tulikutana na changamoto kubwa sana. Changamoto inakuwa ni ile ile. Jamaa unakwenda kukusanya pesa kwake deni, hajaelewa sheria yenyewe. Na unachomwambia arejeshe ajui, maana wanadhani udhamini ni kuandika pale chini, nimekubali, niko tayari, nathibitisha. Haangalii vigezo vingine vyovyote. Kwa hiyo hapo tulikutana na changamoto Kubwa, tungeomba wana Dominion SACCOS mwaka huu tufanye vitu kwa ufahamu. Dominion SACCOS. Yaani lazima ujue unachofanya, utapata nini na nini, na unayemdhamini ni nani. Yaani lazima ufanye vitu kwa ufahamu. Usipofanya kitu chochote kwa ufahamu, utaangamia kwa sababu umekosa yale maarifa. Ukikosa kufahamu yale maarifa ya msingi, utapata shida kwenye ile eneo. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kwenye ukusanyaji wa madeni. Changamoto nyingine ya tatu tulikutana nayo ni kwenye kutoa mikopo. Hapo vile vile ni tafsiri na kukosa subira kwa watu. Mimi niliwahi pigiwa simu mahali na mtu mmoja ambaye anasema kwamba bwana, hii mikopo mnatoa kwa kujuana, mnaangaliana sura, mnaangaliana rangi. Unaelewa? Kwa hiyo kwenye kutoa mikopo tulikutana na changamoto kubwa sana, kwamba wakati unapotoa mkopo mtu anakuambia amefiwa, na ni kweli inawezekana kweli amefiwa. Kweli amefiwa, na alipoandika mkopo wa dharura kweli amemaanisha mkopo wa dharura, na anakuforce sasa, anakupressurize utoe mkopo. Kuna wakati mimi nilikuwa nakutana na maombi yalipitishwa na viongozi wenzangu, alafu mimi nikija kwangu mimi anapigwa stop. Ukirudia kuyafuatilia hivi unakuta huyu bwana mbona hastahili kukopeshwa, kwa sababu bwana mimi nilipitisha kwa sababu alinipigia simu aliniambia ana dharura, ana msiba. Sasa Dominion SACCOS, we just invest for better future. We never entertain those things. Hatu entertain kwamba wewe umepata dharura gani, no. Tunakopeshana kwa ajili ya kuwekeza kwa ajili ya baadaye ulio bora. Hilo ni la msingi sana kuweka akilini. Kwa hiyo tulikutana na changamoto kubwa sana kwenye eneo la kutoa mikopo. Eneo la nne tulikutana na changamoto ni kwenye kauli. Haya, hapo kuwa makini sana. Hasa uongozi unaokuja ni vizuri kuwa makini sana, kujipanga mapema, kuongeza stamina kidogo kwenye hiyo. Kauli mbaya, posti mbaya, zingine zinakuja inbox, SMS mbaya zinakuja, lakini zote ukiziangalia ni za mitazamo, kwamba mna mitazamo tu tofauti, na ni kitu ambacho sio dhambi. Sio dhambi kuwa na mitazamo tofauti, ni sahihi kabisa. Kama kitu chenu unataka kiwe na uhai, ni lazima kuwa na mtazamo tofauti, ila ni vizuri tu kutumia lugha sahihi ambazo zinaweza zisimprovoke mtu, zisimfanye mtu akachukizwa. Hiyo tulikutana nayo. Changamoto nyingine ni upuuziaji, ignorance. Mtu ana ignore mambo, anapuuzia, kupuuzia puuzia mambo. Kumbe bwana wewe umedhamini, sawa, nimedhamini na tayari mpe mkopo. Kwa hiyo anapuuzia, sema hakuna shida. Kwa jinsi Chinyama anavyojua mimi, Chinyama mimi ni ndugu yangu, Chinyama mimi ni rafiki yangu, hakuna haitotokea chochote. Akija kukatwa anapiga simu, bwana rafiki yangu vipi bwana? Yaani sasa hivi kweli ni rafiki yako, lakini wakati tunafanya kazi huku nafanya kama mwenyekiti wa Dominion SACCOS. Kwa hiyo masuala ya mengine yanakaa kwanza pembeni. Kwa hiyo hapo anakuwa na changamoto, kwa sababu wakati anafanya jambo fulani, anakubali jambo fulani, hata sheria zilizopitishwa mwaka jana, wengi walipitisha sheria bila kuwa makini. Ukiwa challenge kwamba bwana hapa hapana, hapa kwa nini tusifanye hivi? Yaani unakuona wewe ni mbishi. Alafu kiacha kusema watu tumeshachoka, tunataka tuondoke. Imepita, imepita. Sasa imeshapita hiyo, imeshapita hiyo nini? Ukimuuliza imeshapita hiyo nini iliyopita hiyo? Hiyo sheria hiyo ipi? Hajui sheria gani. Sasa mwaka huu tunapokwenda ndio maana tumeipa muda hapo kutosha. Tunapokwenda kuweka sheria sawa, useme imepita, ielewe kwanza sheria. Kwa sababu challenge sio dhambi. Kuchallenge sio dhambi, ni kitu sahihi ili kuweka ustawi mzuri. Changamoto nyingine tulikuwa na sometimes tulikutana na changamoto za system. Hizo zipo tu, sometimes system ilikuwa na ups and downs, lakini pia mwaka jana tulifanya mistake moja kubwa sana ya kuanza na kikoba bila kuiweka akaunti yetu kwenye default. Kwa hiyo akaunti ikaanza tena mwanzo. Nilikutana na mjumbe mmoja katikati pale wakati tulipoanza akasema anakopa. Yaani ndio tumeanza kutoa mikopo ile wiki za kwanza kwanza zile. Anakopa milioni 3. Milioni 3 unakopa, huyu anakopa milioni 3 ameweka akiba saa ngapi? Kumbe hatukuiweka, hatukuiset kwenye system kwenye default. Kwa hiyo jamaa ikachukua kwake ikahesabu na hisa za mwaka jana. Kwa hiyo tukaanza na kuwa na changamoto kubwa sana kuanza kufuatilia sasa kila mmoja na kujua tuna set kuanzia wapi ili tuende vizuri. Kwa hiyo mwaka huu hiyo lazima tuhakikishe kwenye uongozi unaokuja tunalirekebisha, system inaanza kwenye default. Hizo zilikuwa ni miongoni mwa challenges. Zilikuwa nyingine nyingi nyingi zipo, lakini hizi ni chache kati ya zile ambazo zipo. Na hata nyinyi mtu akisimamishwa hapa anaweza kaja na changamoto nyingi. Changamoto za uongozi. Mwingine anasema bwana uongozi huu bwana hapana, wamezidi kuwa weusi sana. Mwingine anasema wao hapana, hawapokee simu. Yaani hivyo vitu vipo. Na hizo changamoto ni muhimu ili kitu kiweze kuwa hai. Kipengele kingine ambacho tutakieleza kipengele cha guarantee. Changamoto za kwenye udhamini, changamoto za kwenye udhamini. Ningeomba wana Dominion SACCOS mnisikilize kwa makini.
Maana hilo ni la muhimu sana, sababu ndio linapelekea watu wengi sana kufyekwa kwa fyekeo za vyuma, alafu mwisho wa siku analalamika, anasema bana, hapana bana, mimi yani sijapata faida yoyote. Mimi sijui imekuwaje. Kwa hiyo ni vizuri kusikilizana kwenye hiyo. Kuna changamoto kubwa sana tumekutana nayo kwenye Dominion SACCOS kwenye eneo la udhamini. Mwaka wa kwanza wa fedha tulitoa sisi elimu ya udhamini. Tukatoa elimu ya udhamini kwa ufupi. Siku ile kwanza, siku ile tulitoa elimu ya fedha. Fedha ni nini? Na tukaeleza fedha, na fedha ikija kwako inatakiwa ufanye nini na unatakiwa ufanyaje. Lakini watu somewhere in between wakasahau kila kitu. Wakaanza kwenda kwenye mifumo ile ile walioizoea. Mwisho wa siku wamekuja wakawa wanafanya makosa yale yale waliokuwa wamefanya mwaka uliopita kwenye mwaka upya, kwenye eneo hasa la udhamini. Udhamini ni challenge kubwa, kwa sababu lazima ujue unapodhamini nini unachokifanya hapo, hasa unachomaanisha hapo ni kitu gani unapodhamini. Na kama hujui, ukiangalia technically kwenye ile message ya udhamini, yani ile message ya wewe kukubali udhamini haiandikwi kiasi chochote. Yaani mimi nikisema nakopa milioni 15, wadhamini wangu ni Elia Ngugi na James Nyoto. Message inaishia pale. Na wao wanaishia kuthibitisha tu. Huyu anathibitisha kwamba mimi nakubali kumdhamini Petro Chinyama, na huyu anasema mimi nakubali kumdhamini Petro Chinyama. Hakuna kiasi chochote pale kinachosema unamdhamini kwa kiasi gani. Kwa hiyo huyu anamdhamini kwa milioni 15 yangu niliyokopa, na huyu milioni 15 yangu niliyokopa. Hata ikitokea mmoja wapo akifa, huyu mmoja atalipa milioni 15 yote uliyokopa. Kwa hiyo lazima kuwa makini hivyo vitu tunavyoviangalia. Mwingine anasema mimi hisa zangu itakiwa zikatwe nusu. Zikatwe nusu. Yule mwingine naye alikuwa na deni na yeye imekatwa lote. Na hizo kwako zimekuja kufidia deni la uliomdhamini yote. Kwa hiyo ni vizuri kuwa makini hata tunapokwenda kutunga sheria na kuwa na uelewa mzuri kwamba tuwekaje hiyo sheria unapokwenda kudhamini. Sisi tunaelewa na tunafahamu mara zote. Ili wewe uweze kutembea vyema hata kwenye maisha ya kawaida unahitaji miguu miwili. Miguu mingapi? Miguu mingapi wana Dominion? Miguu mingapi wana Dominion? Sasa kwenye maisha, kwenye jambo lolote, sio tu Dominion SACCOS peke yake, unahitaji miguu miwili ya msingi ili utembee vyema na uweze kufanikisha njia yako. Hata kwenye Dominion SACCOS, kwenye masuala ya udhamini, mtu anahitaji miguu miwili ya msingi. Mfano, katika kutembea kwako kwenye maisha wewe, ili ufanikiwe au ufanikishe, sisi tunahitaji miguu miwili. Mguu wa kwanza ni uwezo wa kufanya unachotaka. Mfano sisi tukihitaji kuajiri dereva hapa, tukisema tunataka kuajiri mtu ambaye atakuwa dereva, hatuangalii tabia kwanza. Tabia utajua wewe mwenyewe na wazazi wako. Sisi tunaangalia mwenye uwezo wa kuendesha gari. Kwa hiyo mguu wa kwanza ni uwezo. Huyo mtu ana uwezo, capacity ya kufanya hicho kitu, anaweza kuendesha gari. Huo ndio mguu wa kwanza. Lakini ukiwa umeweza kuendesha gari, sasa ukiingia kwenye kazi sasa, tumekupa mkataba, umesign sasa, ndio unaanza kazi. Hapo sasa hatakuwa busy na kuangalia uwezo wako, utakuwa busy kuangalia mguu wa pili utakao kufanya uendelee kubaki pale. Na mguu ni tabia, characters, tabia. Tutauangalia mguu wa pili ambao ni tabia. Kwamba ndio anaweza kuendesha gari, tumempa hela akajaze mafuta ya 200,000. Jamaa anasema bana, wakati nimepita hapo katikati hapo nimeporwa, kwa hiyo nimejaza mafuta shilingi 50,000. Kwa hiyo ingawa na mguu wa kwanza uwezo wa kuendesha gari nao, tutaona huyu mtu hastahili kubaki hapa kwa sababu mguu wa pili wa tabia hauko sahihi. Anapora hela za mafuta za kuweka kwenye gari, ingawa uwezo wa kuendesha gari anao. Kwa hiyo unapotaka kumdhamini mtu popote, lazima uangalie miguu hiyo miwili. Mguu wa kwanza ambao ni lazima uangalie ni capacity, uwezo wa huyo mtu kulipa hilo deni. Huyo mtu ana uwezo wa kulipa hilo deni? Wengi mnadhamini kwa hisia. Hii Dominion SACCOS hatuendi kwa hisia. Huyu aliyosema ni mdhamini hapa ni kakaangu. Sasa nisipomdhamini kaka atanionaje? Sio afanyaje? Forget about those business. Hapa uendi na kaka yako wala mjomba wako. Hapa unaenda na uwezo. Huyu mtu unayetaka kumdhamini ana uwezo wa kulipa hili deni? Huo ndio mguu wa kwanza tunaoangalia. Tunaelewana vizuri wana Dominion? Hii tulikana na changamoto kwa sababu wengi walidhamini bila kuangalia chochote. Yaani aliangalia tu ni rafiki yangu wa muda mrefu, tunafanya kazi pamoja, tunajuana, ni mashosti, ni mashoga, ni mashikaji, sijui nini. Sasa ukidhamini kwa staili hiyo utaingia kwenye changamoto kwa sababu huyo mtu hana uwezo. Kwenye uwezo unaangalia nini? Kwenye uwezo wa kudhamini mtu unaangalia nini? Kuna control sita. Ni kama kwenye gari, ukiingia kwenye gari kuna control sita pale. Ukiingia kwenye gari utakuta kuna accelerator ya kuongeza mwendo. Utakuta kuna brake ya kufunga kwamba hapa hapana, hapa kuna shimo. Alafu kuna clutch ambayo itakuruhusu uingize gia. Ya tatu, control ya tatu. Control ya nne utakuta kuna gia yenyewe, control ya nne. Control ya tano ni steering. Hii niko stable na inaenda vizuri. Ni alafu control nyingine mkanda ya sita. Kwa hiyo kwenye pesa kuna 6 controls. Kuna control sita Zinazoshika pesa. Unapotaka kuangalia mtu kifedha, unaangalia kwenye maeneo sita haya ya msingi, six controls. Maeneo haya ya msingi, la kwanza income. Unataka kumdhamini mtu, unataka kumwangalia uwezo wake wa kulipa, anaweza kulipa au hawezi kulipa. Eneo la kwanza unaangalia kipato chake, ana kipato kinachoendana na deni anayosema anataka kulipa. Wewe hujamuona huyu mtu akifanya biashara yote, hauzi njegere, hauzi baadhi, hauzi mchicha wala maharage wala ana duka wala ana chochote. Nataka unidhamini. Hamna shida, shoga, wewe kopa tu. Sasa angalia kipato. Huyu mtu ana kipato, income ni control ya kwanza. Ana kipato. Huyu mtu ana kipato, hana kazi sawa, anafanya biashara au anapataje kipato? Je, huyu ni freelancer au anafanya kazi ofisi gani au anafanya kitu gani kinachoingiza kipato? Kwa hiyo unaangalia kwanza income ya huyo mtu, kama kuna kiasi cha hela kinaingia. Hiyo ni control ya pesa ya kwanza. Control ya pili ni expenses, matumizi. Yaani mimi naweza nikawa nafanya kazi, nikawa nalipa mshahara milioni 2, 3, 4, 5 mpaka 10. Lakini matumizi yangu wewe huwezi kunistudy ukaona matumizi yangu yanaendana na mshahara, yanaendana na kipato changu. Ukiona mtu ana matumizi, huyu naweza nikamdhamini kwa sababu anacho kipato, lakini style yake ya maisha, matumizi yake, hapana. Huyu hapana, anaweza akaniingiza kwenye changamoto, nikaingia chocho. Hiyo ni control ya pili ya pesa. Control ya tatu ya pesa ni assets. Mwisho wa siku ukishamdhamini, imeshindikana vile ilivyoshindikana, unaenda mahakamani. Dominion SACCOS tunaruhusu unaenda mahakamani na sisi tunakuja kama mashahidi. Tunakuja kama mashahidi, tunatoa ushahidi. Na hatupindishi kwenye ule ushahidi, tunanyosha ushahidi kama ulivyo. Tukiweka na ripoti na kila kitu na message yako ya kukubali na kila kitu chako tunaweka pale. Kwa hiyo sio issue kwamba wewe unaogopa kumpeleka mtu mahakamani, ni wewe. Sisi tunakuja tunatoa support ya full support kwenye hili. Kwa hiyo unaangalia kwenye eneo la assets, anazo assets, anaweza kalipa deni langu, nimemdhamini milioni 15, ameshindwa kulipa milioni 15. Ana assets zinazoweza kucover deni langu. Hiyo ni control ya pesa, lazima uiangalie unapotaka kutoa udhamini. Cha tatu, cha nne, control ya nne ni liabilities. Vitu ambavyo ni mizigo kwake. Unaweza kukuta huyu mtu ana kipato sawa, matumizi yake yako vizuri sawa, lakini hawekezi, ananunua tu vitu vinavyotoa hela mfukoni mwake. Liabilities. Yaani anaanza kazi ana mshahara wake 200,000, ndio kwanza ananunua gari la kutembelea. Unajua hii ni changamoto. Kwa sababu ananunua kinyonya hela badala ya kitu cha kuingiza hela. Tunaelewana vizuri wana Dominion. Dominion SACCOS. Dominion SACCOS. Dominion SACCOS. Maisha unaishi maisha yako wewe, hakuna unaishi naye. Kwa hiyo wewe ni kuweka maisha yako vizuri. Wewe hata hapo ulipo kama umenunua saa ya gharama kubwa, nikuhakikishie hapa hakuna hata mmoja mwenye time na saa yako. Hata mmoja. Hayupo hata mmoja mwenye time na saa yako hapa kwamba jamaa ana saa kali sana. Hakuna mtu, watu wako busy na maisha yao, wana changamoto nyingi za maisha yao. Kwa hiyo fanya vitu vya msingi. Usiangalie mtu anaenda kumdhamini, unaona huyu mbona kama hela yake inaenda kwenye liabilities, inaenda kwenye mizigo, sasa anaingizaje hii hela? Je, akikwama inakuwaje? Atalipaje? Hiyo unaangalia kwenye financial controls. Financial control nyingine ni cash. Huyo mtu anazo cash, anazo cash, anazo hela ambazo zinaweza zikawa hata kama ni cash, bana mimi na milioni 20 benki na milioni 15 benki, nachukua mkopo nataka kuzungushia, unasema haya hapa hamna shida, nakudhamini. Unaangalia na cash kama huyo mtu anayo. Na control ya sita ya fedha ni cash flow, mtiririko wa pesa. Mtu anaweza akawa na pesa zimekaa tu pale, hazina mtiririko wowote. Mtiririko ni kitu kinachoingiza, sio lazima iwe bilioni nyingi. Lakini kuwa na mtiririko wa pesa, unaona kwamba ananunua labda ananunua maembe, anaenda kuuza, hela inakuja, cash flow. Ananunua hiki, anaenda kuuza, hela inakuja. Unaona huyu ana cash flow, kuna mtiririko wa pesa unaoelekea kwake, huyu anadhaminika. Kwa hiyo kwenye kuangalia uwezo wa mtu unaenda kwa kumdhamini, unaangalia hizi 6 financial controls. Angalia maeneo ya sita yanayodhibiti fedha. Hakuna fedha yoyote utakayopata nje ya maeneo haya yakashindwa kukaa kwenye hizi vitu. Usipodhibiti hivi vitu, huna hela yoyote. Hata kama una hela nyingi vipi, hautopata hela yoyote. Kwa hiyo unapotaka kudhamini, angalia capacity, uwezo wa huyo mtu wa kulipa hilo deni. Utaangalia kipato, matumizi, assets alizonazo, rasilimali na vitu alivyonavyo vinavyochukua hela kwake, na cash alizonazo na cash flow, mtiririko wa pesa kwake uliopo. Huo ndio mguu wa kwanza unapotaka kufanya maamuzi ya udhamini. Usidhamini kishikaji, itakugharimu. Usidhamini. Mimi hapa nafanya kazi na bosi wangu. Kwa mfano huyu nani Ezekiel Nungu ni bosi wangu. Hawezi kuniomba udhamini alafu mimi nikamdhamini kwa sababu ni bosi wangu. Haiwezi tokea. Na hawezi kunifukuza kazi kwa hilo. Tunaelewana vizuri? Huyu mke wangu hapa hawezi kudhamini kwa sababu mimi ni mume wake. Hata siku moja.
Hapo mimi na wadogo zangu humu ndani wamekatwa karibu 400,000 na ngapi, 89 sijui. Kwa sababu hivyo vitu tuangaliaji tunapokuja ku execute sheria, tunapokuja kuifanyia kazi sheria, tunachoangalia inasema nini, tuna execute kwako kama vile ambavyo tumekubaliana. Kwa hiyo sasa ni washauri, unapodhamini angalia mguu wa kwanza, uwezo wa huyo mtu kulipa. Mguu wa pili unaangalia tabia, character. Ndio anao uwezo, anaweza akawa na uwezo, mtu anaweza akawa na uwezo wa kulipa kabisa, lakini kitabia hajatengenezwa vizuri kwenye eneo la pesa. Kwa hiyo hataki kulipa tu kwa sababu hataki tu, sio kwamba hana uwezo. Na hiyo kitu ni tabia ya mtu. Sasa usipokuwa makini kuangalia tabia, sema hakuna shida, yule ana hela, ana duka lake, ana duka lake. Inapofika kwenye udhamini, hamna shida, tutalipa tu. Hamna shida, usijali, tutalipa tu. Hamna shida, tutalipa tu. Hela unaona anapata kweli. Commission zinaingia kwa wale wanaopata commission, mishahara inaingia kwa wale wanaolipa mishahara, faida zinaingia kwa wale wenye maduka. Lakini hana tabia sahihi. Huwezi kudhamini kwa sababu mguu wa pili utakuharibu, utakupoteza. Yeye anakuambia bana nidhamini, utamdhamini. Huu mguu wa pili utashindwa kufanya kazi. Sababu kwenye tabia kifedha hajaandaliwa vizuri. Na kwenye tabia unaangalia vitu vifuatavyo tu vya msingi. Unaangalia faithfulness, lifestyle pamoja na companions. Wewe angalia uaminifu wake. Huyu mtu uaminifu yuko sawa? Unapotaka kudhamini. Ni mwaminifu? Ni mwaminifu kwenye vitu vidogo na vikubwa? Ni mwaminifu huyu mtu? Ukijiridhisha sawa. Pili, lifestyle, mtindo wake wa maisha. Kuna watu wanaingiza hela lakini mitindo yao ya maisha zinafanya pesa zao zisiwe na mantiki kwao. Mtu anaingiza mshahara milioni 5, 6, 10, lakini anaweza akaja akapata mshahara mwezi usiishe, hela ikaisha njiani kwa sababu ya mtindo wa maisha anaoishi, maisha ya matumizi mabaya na kadhalika. Kwa hiyo lazima uangalie. Pia unaangalia companions, washiriki wake bana, rafiki zake wawili hawawezi kwenda pamoja isipokuwa wamepatana. Watu wawili hawawezi kuwa marafiki mpaka wapatane. Mwizi hawezi kuwa rafiki na mtu ambaye sio mwizi, hawatakwenda sawa. Kwa hiyo lazima uangalie mob yake, watu gani anakuwa nao. Hivi vitu ni vya msingi kwa sababu ndio vina shape huu mguu wa pili ambao ni tabia, vina shape. Hawezi kusema kwamba bana hamna shida, hamna shida wapi? Hata Waswahili huko wanasema ndege wanaofanana manyoya ndio wanaruka pamoja. Kwa hiyo lazima uangalie yuko kwenye compound gani ndio unakuja kudhamini. Unaweza kumdhamini mtu akakwambia bana, mimi bana silipi bana. Utakachonifanya chochote wewe fanya. Unafikiri yani hela anayo tayari lakini hataki kulipa. Kwa hiyo changamoto tuliyokutana nayo kwenye udhamini, na sisi tukaona tukomelee msumari hapa japo kwa muda mfupi. Tunapokwenda mwaka mpya wa fedha, unapotaka kudhamini, angalia miguu miwili, uwezo wa huyo mtu kulipa deni pamoja na tabia za huyo mtu katika ulipaji wa madeni. Hivyo vitu ni vya msingi. Vinginevyo utawalaumu watu ambao they have no business na lawama zako. Yaani haziwagusi, haziwatikisi wala haziwafanyi chochote. Lakini utawalaumu na wao hawatakuwa na muda hata wanakusikiliza tu, hamna shida, hamna shida basi. To help. Wanaendelea na maisha kwa sababu wanaona huyu tumekaa kwenye hiki kikao hapa tupigi kelele, tunakuja kujadiliana ili tutengeneze ubora na wewe uwe bora katika tabia za kifedha, ili tutengeneze fedha, ufanye maisha yako ya baadaye yawe bora. Hicho ndio cha msingi. Kwa hiyo hatukaushi chuma sauti tu bure, hapana. Kwa hiyo the time inapokuja umeingia kwenye changamoto lakini inasababishwa na ujinga wako, hautamshughulisha mtu. Hautamshughulisha mtu. Kwa hiyo hiyo ni jambo la msingi kwenye eneo la udhamini na changamoto ambazo tukutana nazo ili tuzitatue kwa pamoja. Jambo lingine ni faida kwenye uwekezaji. Kuna mtu mmoja anasema alipiga simu siku moja akaniambia bana, kumbe hakuna faida yoyote bana. Hakuna faida yoyote. Nikajua anauelewa mdogo sana. Anauelewa mdogo. Hakuna faida yoyote unamaanisha nini? Nikamuuliza kwa nini unasema hivyo? Akanigia pale na point zake. Na mimi nikampa point kadhaa pale. Akaona lakini kweli kuna faida bana, msiniondoe. Nani alikwambia nataka kuondoa? Hamna haja kuondoa, lakini nilikuwa najaribu kukwambia kwamba faida ipo. Faida ya kwanza ni savings, kuweka akiba. Kuweka akiba. Mimi niliwahi kujaribu kipindi fulani kuweka akiba mwenyewe, niwe najiwekea akiba tu mwenyewe bila kuwa na kitu kinachonishurutisha. Ndugu yangu, nilimaliza mwaka nilikuwa na akiba nyingi sana, shilingi 0.000. Ndio akiba. Nimeweka, nilikuwa napambana. Yaani Januari unafunga mwaka kama hivi mwezi wa 12 unasema mwaka huu hapana, nitapambana. Nitapambana mwaka huu mimi naweka akiba. Ukija mwezi wa 12 mwakani ndio unakumbuka, hivi nilisema mwaka huu nitapambana kuweka akiba, na hapo una shilingi 0.0000. Hakuna hela yoyote uliyoweka akiba. Kwa hiyo hizi SACCOS zinasaidia kwa sababu unapoweka akiba, ukiweka akiba huwezi kutoa tena. Kwa hiyo umetaka usitake utakutana nayo mwisho wa mwaka.
Wewe umeshaweka akiba. Unaingia Januari ukiwa na akiba yako ambayo inaweza kukusaidia kusolve vitu vyako. Faida nyingine ni usalama wa fedha, financial security. Kwa sababu kuna financial controls, ziko system. Voda sio kalinda. Wale watu waliokopa wakaenda kuweka kwenye kalinda afu wakapigwa hela. Kama upo nyosha mkono. Hawataki kunyosha leo. Kuna mtu mmoja alikopa milioni 5. Hatutaji tu majina. Alikopa milioni 5 afu akaenda kuweka kwenye kalinda. Alafu alikuwa anajua ndo dili, hataki kuambia wenzao. Huku ndo kuna dili, huku ndo kuna dili. Wako kimya kimya, hawataki kuambia wenzao. Ndugu yangu tulikuja kujua mchongo wote baada ya wao. Zilipokuja kupigwa hela zote. Sasa mimi mchongo wangu, yaani mimi sikubali. Sasa hata kama ukubali, basi nenda kachukue. Alikopa milioni sasa milioni 5, wala biashara yoyote. Yaani anasema biashara ya msingi kuna kitu hicho kinaitwa kalinda. Ni kalinda kalinda. Ha? Unasikia wataalamu hao? Dominion SACCOS. Unasikia? Wanajua. Walienda kuweka Wachina wamekula zile hela zote na wameondoka na zile hela. Sasa ni hakuna usalama huko. Vodacom haiwezi kukimbia kwa sababu ya hela yako. Iko hapo. M-Koba sio kitu cha mtu, ni kitu cha Vodacom. Kiko pale. Kwa hiyo iko kwenye system, yani hela yako unajua iko salama. Leo ukisema bwana nimetuma hela lakini haijaingia, ni issue ya kusota na watu wa Vodacom, tunapata statement hii hapa. Yaani hela iko pale, iko salama. Hela yote utakayohusisha kwenye SACCOS hiyo, ukipeleka kwa yote, kila mtu anajua, anapata message kila mtu kwamba bana kuna shilingi 5,000 imetolewa kwenye Dominion SACCOS, imepelekwa wapi? Yaani hela inakuwa iko salama. Sio vile vikoba vya nyumbani, jamaa anatengeneza kibubu anaweka kiufunguo. Alafu anakuja kusema jamani, kweli jamani naamini majini hapo. Analia anajigaragaza chini. Majini hapo. Kwa nini? Yaani sijui ufunguo ninao mimi tu peke yangu. Lakini kile kibubu chetu nimekuta kimefunguliwa na hela yote imetoka jamani. Anasema hela imefanyaje? Imeibiwa na mashetani. Ni usanii unaochezwa katika maisha zaidi. Lakini huku hela yako iko salama. Lakini kitu kingine, tunapata mikopo midogo ya riba nafuu tena kwa haraka. Tunapata microfinancing loans hizi kwa haraka na interest ndogo, 10% na unaweza kupata ndani ya muda mfupi. Nenda benki kajaribu kuomba mkopo huo unachukua wewe milioni 5, 10, 15, 20 au milioni 3, uone kitu kinachotokea. Back and forth nyingi, utakwenda unarudi, utakwenda unarudi. Hivyo masheria mengi, lakini huku unaweza kupata kwa nafuu, kwa gharama nafuu. Lakini faida nyingine ni gawio, dividends. Jamani, hii ya dividends ya gawio inategemewa kwa mujibu wa sheria zilizopita. Labda leo tuweke sheria zingine. Inategemewa na wewe umeweka hisa kiasi gani. Mtu mmoja alipigia, bana inakuaje mwenyekiti? Haya, hizi hela mnagawa kwa kuangalia watu. Kuna mtu mmempa faida milioni 10, alafu mimi mmenipa faida ya 200,000. Nikamuuliza, tuangalie sasa. Wewe wa faida 200,000 na huyo aliyopata faida milioni 10. Tuangalie hisa zenu mlivyoweka huko. Wewe uliweka hisa kiasi gani? Yaani kutaja anaona aibu kusema. Mwenyekiti anaona aibu kusema. Sasa wewe umekopa mwaka mzima. Na hela ulizokopa sio zako, ni za watu wengine. Wameweka ili wewe uweze kukopa maisha yako yakae vizuri. Kwa hiyo unategemea faida zako zifanane na yeye? Haziwezi fanana kwa sababu ni issue ya share. Mmoja akaja akasema mimi nilikuwa najua mnachukua ile hela yote, alafu mnagawanya kwa idadi ya wanachama. Yaani ile ya faida chukua yote alafu gawa kwa wanachama 108. Wewe mwenyewe ungekuwa fair. Hii inagawanywa kwa percentage. Wewe umechangia kwa asilimia ngapi? Inawekwa inapimwa formula pale ya asilimia wewe ulichochangia. Kwa hiyo tunasisitiza kununua hisa kwa wingi pale ambapo panahitajika kununua hisa, kwa sababu ndio zinatengeneza faida. Lakini pia faida dividends inatokana na hapo nibakiwa na dakika 6. Dividends inatokana pia na wewe uwezo wako wa kukopa. Sisi ili tutengeneze faida lazima tuwe tunakopa na kulipa, tunakopa na kulipa. Sio unakopa unakaa nayo hela nje miezi 12 alafu unakuja kusema nipate gawio, wakati umekaa na hela miezi 12 haijazalisha huku ndani. Kwa hiyo lazima tuwe ni watu ambao tunakopa na kulipa, tunakopa na kulipa, ndio faida inatengenezwa kubwa zaidi. Lakini manunuzi ya hisa pia, kuna mtu mmoja alinunua hisa ile miezi 6 ya kwanza akasema, huku mbele huku sinunui, najua kule kule miezi ile mingapi.
Hii unataka kutengeneza faida, nunua hisa all through, kwa sababu hakuna hisa ambayo haileti faida. Lakini pia utaona kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita watu tunanunua hisa vizuri wote. Alafu ikianza mwezi wa saba kwenda kule, wengine wanasema hakuna haja ya kununua hisa, huku mshatengeneza hela nyingi huku. Huku unapata 100% ndio, lakini watu ni wengi. Kwa hiyo gawio litakwenda kwa watu wengi zilizotengenezwa kwenye miezi ya kwanza. Miezi ile unasema sitonunua hisa, pale kunakuwa na watu wachache na gawio inakuwa kubwa. Kwa hiyo nunua hisa kipindi chote. Tunakupa hiyo technicalities ili kusaidie next time. Baada ya hapo, tungependa pia kwa kumalizia, kwa muda wangu uliotengewa hapa, tuwatambue baadhi ya wanachama 10 bora waliofanya vizuri, na ningeomba kwa heshima yenu, ingawa sisi tulikuwa tumefikiria kama uongozi, kwa kweli kuna watu walikuwa wanastahili kupewa zawadi kabisa. Mimi nasema hapana, hiyo bana, hapana, hamna haja ya kumpa mtu zawadi. Unampaje mtu zawadi ambaye amepata hela nyingi? Hamna aliyepata hela nyingi. Wote tumepata hela inayotustahili. Yaani hilo ndilo muhimu kujua. Wote tumepata hela inayotustahili kutokana na mchango wako. Lakini sisi tungependa kutambua basi hata kwa makofi tu uwepo wao, kwa sababu wametubeba. Mimi nimetembea kwenye kipindi chote nilikuwa nakopa miezi mitatu nakopa, nafanya kitu fulani miezi mitatu nyingine nakopa, nafanya miezi mitatu. Baadaye nikasema kumbe kuna watu wameweka hela ya maana, nikaichukulia nikasema hela ya maana. Nikakopa milioni 15. Sasa kukopa hela yangu, nikopa hela zilizowekwa na wajumbe ambao waliamua kuwekeza. Kwa hiyo ningependa tuwatambue watu wafuatao kwa haraka haraka, alafu tuendelee na kipindi kingine kinachokuja cha ratiba yetu ya leo. Mtu wa kwanza ambaye ningependa kumtambua Ezekiel Nubi. Makofi tafadhali. Nubi, ningeomba usimame kwa heshima na taadhima. Usimame mara moja kwa heshima na taadhima. Huyu ni Ezekiel Jacob Nubi. Tuongeze tena makofi. Haya makofi yanatosha, hayatoshi? Ezekiel, bwana, sisi tunakushukuru. Tunakushukuru sana, unaweza ukaketi. Tunakushukuru sana, tumeona mchango katika kuhakikisha Dominion SACCOS inakwenda vizuri. Unajua iko hivi, kuna wakati hata serikali, si ndio? Serikali inasemaga jamani, jikusanyeni vikundi vya vijana, jikusanyeni kikundi cha wamama. Alafu angalia hela wanaoleta. Tumewaletea milioni 10 mkopeshane. Au tumewaletea milioni 50 mkopeshane. Si ndio? Kwa hiyo kama mnapata mtu mmoja kwenye Dominion SACCOS kama hii ambaye anaweza akachangia hela ambayo tunaweza kuigawa kwenye vikundi vidogo vidogo vile vya serikali vya wamama mantilie vile vikundi 15, 7, 8, lazima tumshukuru Mungu na tuone kabisa kutambua uwepo wa mtu kama huyo. Si ndio jamani? Si ndio jamani? Si ndio jamani? Ndio maana tumetimiza malengo kwa sababu hela ilikuwepo pale. Wale wanaokumbuka tulipoanza mwaka wa kwanza 2021, mwezi wa kwanza mpaka wa tano, ilikuwa wakati mwingine unaweza kukuta mmemkopesha mtu mmoja au wawili tu, kwa sababu hela zimeisha kwenye vikoba. Hiyo changamoto hatujakutana nayo mwaka huu. Uongo kweli? Dominion SACCOS. Kwa hiyo tungependa kutambua kwa kweli mchango wake katika hili na katika kuona kwamba kumbe kuna watu wanaweza wakastahili wakafanya kitu kwa ajili ya wengi kwa njia direct au kwa njia ambayo ni indirect, lakini wanafanya kitu kwa ajili ya wengi. Mtu mwingine ambaye tumemtambua Efesia Kayoka. Efesia Kayoka upo? Makofi kwake tafadhali. Sisi tunatambua uwepo wako Efesia Kayoka. Tunaomba kwa jitihada hizi hizi kwa staili hii pamoja na Ezekiel pia kwa mwaka mpya wa fedha unaokuja tusipunguze speed iongezeke zaidi. Ili tumalize tuna milioni kama 700 hivi, 800 hivi, bilioni hivi, si ndio? Na hivyo vitu vinawezekana. Mwisho wa siku kuwa benki ni kitu simple tu. Lakini lazima tuone, yani tusipokuwa na maono ni unaweza kuona kwamba tunacheza, lakini ni simple kabisa, inawezekana hivyo vitu vyote. Mtu wa tatu ambaye tungependa kumtambua Elia Mbugi. Elia Mbugi, simama tafadhali, makofi kwako. Hongera sana kwa kuhakikisha unanunua hisa za kutosha, na tunaomba tena mwaka mwingine kwa sababu sisi kwa kukopa bado tupo. Hata yeye anakopa. Wa nne tungependa kumtambua Petro Shinyama. Makofi kwake tafadhali. Petro Shinyama naye tungependa kumtambua kwa kweli ni mwenyekiti wetu wa Dominion SACCOS ambaye na yeye kwa namna moja au nyingine nadhani wote tunamfahamu Petro Shinyama, si ndio? Kwa hiyo watano Obedi Kilale. Obedi Kilale yuko wapi? Endelee kushikilia pale tuliposhikilia mwaka unaokuja wa fedha ili maisha yaendelee kuwa rahisi. Wa sita Recho Mama Honje. Recho yupo? Recho hajafika.
Lakini tunatambua pia naye uwepo wake, naye alifanya vizuri katika uwekaji wa akiba hisa. Wa saba Alphonse Lambano, huyu naye hajafika, na ni watu ambao tutamani wafike kwa kweli kwa ajili ya kuwatambua, lakini hamna neno, tunamtambua na tunajua uwepo wake. Wa nane Margaret Morel, naye hajafika, kuna mambo fulani ya kikazi yanaingiliana kidogo na aliomba udhuru, na of course kweli inatafsirika issue yake, lakini naye alikuwa mchango mkubwa kwenye manunuzi ya hisa mwaka huu. Wa tisa Rafael Jericho. Rafael naye amepata ugeni, yuko pale Mbeya, hakuwahi kufika, hakuweza kufika, lakini naye tunatambua uwepo wake na amekuwa mchango mkubwa kwa SACCOS. Wa 10 ni Robert Nyoto. Robert Nyoto, makofi tafadhali. Tunatambua mchango wako, hongera sana. Mwakani tuanze kwa spidi mpya ili tuhakikishe tunafanya uwekezaji wenye tija. Nimalize tu kwa kusema jamani, shukrani sana, tunawashukuru ninyi wote. Karibuni mwaka 2023 katika Dominion SACCOS, lakini pia tunakaribisha uongozi mpya unaokuja kwa ajili ya kulipeleka hili gurudumu mbele. Bila shaka.